In Nairobi's largest informal settlement, Kibera, women are leading a quiet energy revolution, transforming waste into clean burning briquettes as an alternative energy source. This year's Mashujaa Day theme being transforming lives through sustainable energy solutions. These women are innovatively rewriting the script on poverty, pollution, deforestation reduction, and generation of cleaner and more affordable energy sources. Ann Kazira has been making these briquettes for 35 years and even training other women in Shining Briquettes Women Group.
Kazi yangu hii ya makaa mwaka wa 1992. Sasa wakati nilianza 1992 nikafanyaka, halafu nikapata tena kazi kwa Muhindi. Kuenda kwa Muhindi nilikuwa naona mateso sana, kazi ilikuwa ngumu na mimi sana. Sasa nikaona siwezi nikaendelea na hiyo kazi. Sasa mi nikakuja tu kijiji na nikakaa na nikaanza kutengeneza makaa. Niko na msichana wa miaka 30 saa hii tangu nianze kutengenezanga hiyo, na nilianza kabla nimpate. Sasa saa hii ako na 30 na hii mwaka yangu ni ya 35 nikitengeneza sasa.
This skill has helped Ann turn environmental action into economic empowerment.
Napenda kwa sababu silali njaa. Napenda sikosi pesa kwa mfuko yangu. Napenda hii kazi yangu hii, tuko na merry-go-round na wengine kwa kijiji. Niko na savings kwa kijiji. Tunamwagiliana na wengine tena, yani ili mtu anunuange vumbi, anaongezea stoko ili asikose stoko. Ndio napenda hii kazi yangu hii. Na vile niliona watu wananidharau, mi si kujidharau mwenyewe. Wanasema huyu mama anashika hii matope hii ya nini? Nami si kujidharau. Vile niliendelea hivyo, hata wengi wanataka niwafundishe, na nikawauliza, nyinyi mmenitusi. Sasa vile mnaniona naendelea naendelea, ndio mnakuja kwangu nifanye nini? Muache, mtaonea huko mbele, ndio mtakuja kwangu nimfunze vizuri. Kwa hivyo naona hii kazi ni mzuri, ni mzuri kwa wamama. Na ndio naendelea kufunza wamama tena kabisa. Na wafunza na ninawatia nguvu waendelee na hii kazi hii. Na kazi yangu hii sio ni hapa peke yangu ndio nafunza tena. Tena nafunza kwa Beacon of Hope. Tena nimechukuliwa tena. Tena nitaenda tena kufunza tena mbele. Kwa hivyo kwa kazi yangu mimi ni mwalimu, na tena mimi mwenyewe kwa kazi yangu najisikia niko na furaha sana.
The process is simple but powerful. They mix soil, water and charcoal dust, waste materials, and form them into solid, compact briquettes. These are dried for days before they are ready for use.
Mchanga ni hii mchanga ya makaa hii. Halafu nachukua hii mchanga ya matope hii yenye nimesoki hii kwa maji, halafu na mix kidogo, halafu nikishaga napimanisha na mkono yangu. Yaani mkono yangu ndio inaniambia hii imetoshea kutengeneza. Sasa nikipima hivyo ndio naendelea na kushaga. Sasa nakata kidogo na mkono yangu vile mimi mwenyewe najua tu. Nakata, najua hii nikikata hii nitaweka kiasi fulani ya mchanga, nitatoshea hivyo. Sasa nakatanga tu hivyo, hata kama ni gunia nakata nusu kidogo niweke hiyo mchanga. Nimalize hiyo tena nikate ingine. Hivyo hivyo tu mpaka wakati nitamaliza hiyo.
Unlike traditional charcoal, these briquettes burn longer and cleaner, releasing fewer toxins into the air.
Nilipokuja hapa Nairobi, tulikuwa tunatumia stove kwa nyumba pamoja na makaa. Lakini sasa life ina change day by day. Sasa siku hizi hatutumii stove mara nyingi, sasa tunatumia makaa. Lakini makaa pia yako na disadvantage yake. Hata kuna wakati mmoja karibu jiko liniue kwa sababu ya hiyo carbon. Kiasha jiko naumwa na kichwa sana, kichwa ya mbele hii vibaya kabisa. Nikawa karibu ni suffocate kwa nyumba kwa sababu ya hiyo makaa. Sasa tukapata very much challenge. Lakini tangu tulipoanza maneno ya vikundi, tukaja pamoja, hiki kikundi niliingia 2 years back mimi. Niliingia 2 years back, lakini tuliingia tu katika hali ya kusave tu, tunapatana, tuna save, tunafanya biashara ndogo ndogo tukisave ili tuweze kujimudu katika maisha. Sasa tulipokuwa tunaendelea kusave, tuweza kutembelewa na huyu Mr. Lawrence, akaja akatuongelesha, Ndiye akaweza kutuintroduce kwa hiyo REOF. Sasa tukaanza hii maneno ya makaa ya kutengeneza hii briquettes, hizi makaa. Sasa hii makaa tukaona kwamba sasa hata nayo imekuwa sasa safe kabisa kwa sababu ya hali ya uchumi.
Hii haina moshi na unaweza funga mlango ulale nayo kwa nyumba, huwezi suffocate. Haina kabisa, iko flat. Wewe unaweza weka hapo kwa nyumba ufunge mlango, hakuna kitu yoyote itakufanya. Lakini makaa nikiweka kwa nyumba siwezi lala nayo, lazima nifungue dirisha, na pia ni risk, hatuwezi lala nayo. Na hii ukiwa githeri yako umeiekelea hapo, kesho asubuhi unapata githeri yako imeiva.
Beyond the environmental benefits, this initiative is transforming lives. These women, some who don't have jobs, now earn an income, sending children to school, putting food on the table.
Hii mradi wa makaa, nikiwa bado niko msichana, nilikuwa naona mamangu akitengeneza na alikuwa anatengeneza yetu ya nyumba. Sasa hii mradi ndio kuijua ni vile nilikuwa mgonjwa, nikaambiwa siwezi fanya kazi. Sasa nikashindwa kama siwezi fanya kazi, hii kukaa kutegemea mkono moja ni ngumu. Sasa nikafikiria mambo ya kuanza hii kutengeneza briquettes. Nikaelezea wamama kuna hizi mchanga hizi mnaona hizi za makaa tunaweza tukanunua kwa vile huwa tunazinunua. Kuna mama mmoja anaitwa Millicent, mtaenda pale kwake pia kwa kibanda, yeye ndio tulijua kutoka kwake. Sasa tukasemeshana, tukasema ile yake ni yake ya biashara. Sasa sisi kama wamama vile wenye hawawezi fanya kazi kama mimi, tunaweza fanya nini wakati tumebaki kwa mlango ndio tuweze kulipa hata chama. Sasa tukakaa chini tukaanza kutengenezanga hizi briquettes.
Millicent Awino sells fresh groceries to her neighbors and also cooks githeri and beans using briquettes instead of traditional charcoal, which burns longer, cleaner, and costs much less. She also makes and sells them, which has improved her life economically.
Tofauti yake na makaa ya kawaida ni kwamba kwanza inanirahisishia kazi juu inawaka kwa kabisa, na zaidi ya hiyo pia nikiweka tu makaa kidogo ile ya kawaida na niongeze hii juu inawaka for as long as 6 hours, which nafikiri inanisaidia kulingana na ile ingine. Ile makaa nilikuwa natumia 240, mkebe moja at 80, natumia mkebe 4 kwa siku. Hii natumia tu mkebe moja na bado inabaki juu naongezea na hii ingine, na nikitumia haina moshi kabisa, so haini affect hata kiafya, hata kwa mazingira si mzuri, si mbaya. Mi mwenyewe ndio najitengenezea, na baada ya kutengeneza inanichukua 2 to 2.5 days ikauke, na hata by the time natengeneza ingine, kuna ingine imekauka, na naiuza pia naitumia kwa nyumba.
But the journey is not without struggles. For many of these women, the challenge is not making briquettes, it's convincing people to buy them.
Sasa upande wa marketing tuko chini, hatuna wenye wanatufanyia market juu kwa vile tungekuwa tunapata tunauza hata magunia, tungekuwa tumekuwa na hatua ya mbali.
Lawrence Rapando, an environmental expert who has worked with these women, saw the need to empower them through capacity building and environmental protection, linking the society to sustainable development goals.
When you go to the conferences, we are talking about renewable energy, we are talking about climate change, we are talking about environmental conservation. But there is people in the society who have not been reached to. And when you see in terms of Sustainable Development Goal, they are saying, leave no one behind. We need to have the inclusivity. So that's why I saw it good to bring all the women and all the young people in the society to understand what is this when we are talking about transitioning to renewable energy, or what is this when you're talking about solid waste management. So instead of sitting in the offices, going to conferences, to the workshop, that's why we decided we come to the society and champion the issues of solid waste management and champion the issues of renewable energy.
With Kenya facing the real threats of deforestation and climate change, the work of these women is part of a larger solution, grassroots climate action.
When you're talking about briquettes, it's part of they are making it from the biomass.
And you see, when you're talking about renewable energy, we are talking about accessibility. You see, when they are making briquettes, it's now accessible to the society. It's now accessible to each and everyone. Compared to other sources of energy that it requires them to go and walk for a long distance to go and purchase the products where they can get those renewable energy products. But when you're talking about access, transitioning, the energy is accessible to them. The people community around, they can go and purchase because it's accessible. And then also attainability. It's easy to attain because you see, they are now collecting waste and making the products from the waste that they have collected. So when you're talking about those are the issues of climate change, one, they have reduced pollution from the environment because you see they have collected that waste and they're making briquettes. Number two, also they are doing what we call environmental conservation, whereby they are protecting our trees because majorly 100% people have been using a lot of charcoal from trees, cutting down trees to make charcoal. But now this one has reduced. You see, the Kenya was supposed to attain 30% of forest cover. When they're using that, it means that now forest cover is increasing because the reduction of deforestation is taking place. So the forest will be conserved, our trees will be conserved, and the cry was on majorly on indigenous trees.
According to World Health Organization, as of 2022, 2.1 billion people worldwide still lack access to clean cooking sources. About 7.3 million households in Kenya still use the three-stone open fire as their primary cooking method. 65% of households, 8.1 million, mainly use wood as their primary cooking fuel, and charcoal by 10%, 1.3 million households. Kenya's goal is universal access to clean cooking by 2028. The current adoption is still far from that goal.
So the future is bright because now we are creating awareness, we are doing capacity building, and also we are sensitizing the society on adoption to our policies that we have on renewable energy. So the future is bright if the society can adapt and can be empowered, and the stakeholders and even the government, if different stakeholders can come together and pump the resources to the informal settlement, and majorly to the women who suffer a lot, because they are the one who go to the kitchen and cook. They are the one who understand the issues. And that's why you can see now, whatever we learn in professional way, in informal way, now we are bringing it into informal settlement.
Happy Mashujaa Day. Kawi, Ustawi, Ushujaa.